Na orodha ya makatibu miongoni mwenu. Ningetaka mngeniruhusu nisome, ningesoma tu. Ambao wamebeba wagombea wa ubunge. Ninayo. Alafu wengine bahati mbaya huyu anamshawishi bwana, nitakusaidia. Anasema anavuta pesa. Akija huyu wewe sina wasiwasi. Anakuja huyu msimamo pale pale. Sasa bahati nzuri kama hujaitwa basi huna kosa. Wale ambao watafanya makosa huwa tunawaita sisi. Kuna kikaangu huwa kiko huko ndani. Naomba sana muwe neutral referees. Huwezi kuwa referee wa timu mbili zinacheza halafu umevaa jezi ya moja ya timu na filimbi unayo. Hata ungekuwa fair kiasi gani, bado wanakutazama sasa, mbona umevaa yule referee gani? Ndio maana wachezaji wale wa marefari wanapewa zile nguo nadhani nyeusi mara nyingi. Maana hakuna timu inayokuwa na jezi nyeusi. Naomba sana mkajiconduct vizuri, mpate heshima. Kwanza ninyi wewe mwenyewe kuheshimika mbele ya jamii, tayari chama chetu kimeheshimika. Mkijengea heshima chama chetu. Na kazi kubwa ya kufanya iliyoko mbele yetu, na ninyi ndio mtakaotuwezesha tukashinda. Lakini sio ninyi wala sio mkoa utakaotuletea wapiga kura kituoni. Muhimu ni anafikaje huyu mpiga kura ambaye mmesema kwa namna mbalimbali, aende siku hiyo, aache shughuli zake zote, aende kituoni kutumbukiza kura. Na kwa hiyo ukijishtaki kwamba una wanachama 80 kwenye kituo wa CCM, tutegemee minimum kura 80. Tusipopata kura 80, maana kazi ya chama haikufanyika pale. Kuwafanya hawa wananchi waone ni wajibu wao kushiriki katika kusema nani awe mwakilishi wetu hapa. Tunao hao wapiga wanachama, tunao wapenzi na mashabiki wetu. Namna gani mnawadraw kuwaleta hapa karibu? Kwa hiyo uwezo wako wewe wa kupata ushindi na kuwashirikisha watu kupiga kura ni kumtafuta mtu ambaye anaweza kuwaambia wewe njoo, atakuja. Kesho tukafanye hili, watafanya. Si mwenyekiti wa mkoa, si mwenyekiti wa wilaya, si katibu wa mkoa, si katibu wa wilaya, kwa sababu katibu wa wilaya maana yake kuna wanachama wote wilayani ni wako chini ya domain yako. Huwezi kuambia wote njooni tugawane kazi, hapana. There is only one person ambaye ni muhimu sana sana. Sasa ni namna gani utamfanya huyu mtu muhimu aone juu ya umuhimu wake? Anaitwa kiongozi wa shina, balozi. Basi. Na huyu balozi ana kamati yake inaitwa kamati ya uongozi. Ina wajumbe wangapi ile?
Watano.
Watano. Yeye pamoja na balozi. Kwa sababu na siku hizi tatu tu, naomba radhi, nimechukua muda wenu mwingi, lakini nitaka tushare muone kwamba mnalo jukumu kubwa. Wale wanaovuta wale zitatokea puani.